Tunamuona mtumishi wa Mungu Yoshua. Yoshua alikuwa ni miongoni mwa wasafiri wa kutoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani wakiwa wanaongozwa na kiongozi anaitwa Musa. Lakini mara baada ya kifo tu cha Musa, Yoshua ikamwamkia kijiti kwamba aondoke sasa awe kiongozi. Kwa kuwa Biblia imeandikwa tu kwa muhtasari, Yoshua inawezekana hata baada ya kuambiwa kwamba awaongoze wale watu, ingekuwa Biblia imeandika mambo yote, alikuwa amejitetea kwa kwamba hao watu ni wabishi, nitawaongozaje? Kwa sababu alikuwa anashuhudia namna Musa alivyokuwa anahangaika. Maneno Mungu anaendelea kusema ondoka uende na hawa watu, lakini anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Twende 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Weka pale pause kidogo. Na sisi asubuhi leo, katika jioni ya leo tunaambiwa sasa tumetoka 2022, sasa tuko 2023. Tunaambiwa sasa tuwakanyage maji. Lakini vitu vya msingi katika somo hili, Yoshua anaambiwa cha kwanza kabisa awe hodari, lakini pia awe na moyo wa ushujaa. Na hata wewe na mimi jioni ya leo tunapotaka sasa kuingia 2023, tutakuwa na mipango mingi ya utumishi. Biblia inasema uwe hodari, lakini pia uwe na moyo wa nini?
Wa ushujaa.
Uwe na moyo wa ushujaa. Shujaa huogopi. Maana twende.
Maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa nchi hii
yetu. Tunalo deni kubwa. Kwa hiyo maana tu ya kuivuka kuingia 2023, maana yake tuna deni kubwa la utumishi katika kazi ya Bwana. Wale waliokamilisha deni zao inawezekana wako mahali pengine, lakini mimi na wewe jioni ya leo tunakiri kabisa, tukiwa na sabato ya kwanza ya mwaka ambao tunaanza kuikaribisha muda huu, tunalo deni kubwa la utumishi shambani mwa Bwana. Twende 8.
8.
Ndiyo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
ndiyo ndiyo, Piga pozi hapo. Tunaambiwa kitabu hiki Biblia kiwe kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake. Malizia.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Wanasema uenende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Kwa hiyo Biblia ndiyo kiongozi chetu kikuu, kwamba lazima tuifate, kisiondoke kinywani. Mambo yote yako katika Biblia. Twende 9.
Je, si mimi niliyekuamuru?
Je, Hebu sasa hapo piga pause. Mwinjilisti Singa akiwa na mahubiri hapa akiambiwa hii sentence, je, si mimi niliyekuamuru? Maana yake kulikuwa na majadiliano kati ya Mungu na Yoshua. Yoshua alikuwa anatoa uzuru. Unajua watu wakati mwingine tunapenda watu kutoa uzuru katika kazi ya Bwana. Kuwa shemasi, kuwa mkuu wa mitambo, kuwa mkuu wa majengo. Unasema unajua mimi, unajua ilienda ikashuka ikateremka. Hii sentensi wataalamu wa Kiswahili, je, si mimi niliyekuamuru? Kulikuwa na mjadala pale kwamba mimi sitawaweza hawa. Malizia.
Je, si mimi niliyekuamuru?
Ndiyo.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Inarudiwa tena kwa mara ya pili, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Twende.
Usiogope wala usifadhaike.
Usiogope wala usifadhaike,
kwa kuwa Bwana Mungu
kwa kuwa Bwana Mungu wako
yu pamoja nawe kila uendako.
Hapa kabisa mimi naona kwamba kuna indicator ya majadiliano makubwa tangu Yoshua 1 mpaka 8. Yoshua bado hajasadiki kuwaongoza wale watu, kwa sababu Musa ilikuwa inafika hatua mpaka analia. Mpaka sasa viongozi wa kanisa inafika hatua unalia, unasema hivi inakuwaje? Anaendelea kuambia kwamba uwe na moyo wa ushujaa, sitakuacha, nenda pambana. Kwa hiyo anaambiwa uwe na moyo wa ushujaa. Na mpaka pale 9 sasa Yoshua anakiri kuwaongoza wale watu. Sasa baada ya Yoshua kukubali kutumika shambani mwa Bwana kama kiongozi mkuu, kama waliokubali mashemasi, wazee wa kanisa, wakuu wa majengo na wote na washiriki, tulivyokubali kila mmoja kutumika 2023, tunayo majukumu makubwa ya kufanya katika kazi ya utume. Mara baada ya kukubali kuifanya kazi ya Bwana, sasa Yoshua alipata nini? Unajua katika kufanya kazi ya Bwana, kwa Bwana kuna faida, hakuna hasara. Twende Yoshua 4:6-7. Katika safari hii. Twende 4:6-7. Karibu.
Yoshua 4.
Yoshua 4 fungu la 6 na fungu la 7.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
kati yenu. Hapo watoto wenu watakapo wauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya?
ndiyo, ndiyo. Ni nini? Nini maana yake mawe haya? Twende 7.
Ndipo mtakapowaambia, ni kwa sababu ya maji ya Yordani
Ndipo mtakapowaambia ndiyo
yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana hapo lilipovuka Yordani.
yalitindika, ndiyo, ndiyo.
Hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho wa wana wa Israeli milele.
Bwana Yesu asifiwe. Yoshua mara baada ya kukubali, hebu niambie, mto Yordani wanasema ni mito isiyokuwa ya msimu, muda wote inavuma. Hebu ni habari gani? Mto una maji umejaa tele, pomoni juu pale. Sasa ni habari gani? Maji yatindiki, halafu mpaka mawe yaonekane, halafu watu wapite. Wewe mara baada tu ya Mungu kuvusha 2023 kulikuwa na magonjwa mengi, kulikuwa na vitu vingi vilivyo wakati mwingine vimekufedhehesha, lakini umevuka. Je, 2023 unatamani uweke ishara gani katika utumishi wako? Unatamani uweke ishara gani? Natamani jioni ya leo kila mmoja anapokuwa ndani ya hili somo uangalie kwamba mimi 23 nimevuka, si kwa kutoa chochote, ni kwa sababu ya neema na rehema za Mungu. Je, nimfanyie nini Mungu sasa niweze kuweka ishara? Twende 6:1-16. Hiyo hiyo Yoshua amekubali kutumika, mambo makubwa yanajitokeza, mto unatindika maji, wanapita. Ni kwa sababu popote utakapopita, hata Mungu jioni ya leo tuahidi kwamba tumekubali kutumika hizi mahali popote utakapolenga, inawezekana tu hata zile nguzo, nani ajuae kufikia mwisho wa mwaka kanisa likapauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna kinachoshindikana, kazi na malengo. Twende 6:1-16.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa.
kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndiyo.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Ile safari ilikuwa inasonga, wanaelekea, wanaenda Kanani, wanakutana na mji mmoja wa kibiashara uliokuwa unaitwa Yeriko, ambapo hakuna kupita. Kama ni mwanzo unapoingia pale Buhongwa, unakuta jengo kubwa, ni uzio likubwa limejengwa pale, hakuna kupita, hakuna kuingia. Lakini Yoshua ameambiwa kwamba mahali utakapokanyaga nitakuwa pamoja na wewe. Je, ukuta nini kinaweza katokea? Na ukuta mara nyingi tunaweka ili kuweza kuzuia kutoingiliana, lakini Yoshua, mahali utakapopita nitakuwa pamoja na wewe. Hata sisi tunaposafiri 2023 tutakutana na kuta nyingi za mwovu Ibilisi, lakini nini tufanye? Hebu soma ile 16 sababu ya muda. Nenda mpaka 16 pale.
16.
16.
Hata mara baada ya saba,
Soma vizuri. Soma vizuri.
hata mara ya saba, makuhani
Hata mara ya saba makuhani
walipozipiga tarumbeta,
walipozipiga tarumbeta,
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Nitoe tu summary hapa. Walipofika mahali pale, waliambiwa wazunguke kwa muda wa siku sita. Siku sita wanafunga mara moja, wanazunguka, lakini siku ya saba wazunguke mara saba ile Yeriko. Walipofanya hivyo, na siku ya saba walipozunguka mara ya saba, wanasema ukuta ulianguka wote pu. Na mara baada ya kuanguka nini kilitokea? Wanasema mji wakauteka. Sasa mimi na wewe, wazee wa kanisa, wakuu wa majengo, wote viongozi wa kanisa, tutakuwa kutana na vipingamizi vikubwa vya uendelezaji wa kazi ya Mungu. Nini tufanye? Tuweni watu wa maombi. Tukifanya maombi mengi, hakika Yeriko inadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisema tutaenda kwa nguvu zetu, hatutaweza. Ndio maana hawa ukuta na maombi ukiangalia ni mambo ya kiroho sana. Ukuta unadondoka kwa sababu tu ya kuzunguka. Maana yake tutapita katika vipindi vigumu. Na hata watu wengine wanafika wanasema kwenye mashauri, wanasema hilo jambo haliwezekani. Halifanyi nini?
Wanasema huwa haliwezekani la nyumbani kwako tu, lakini ya Mungu yanafanya nini? Ya kwako ndio inaweza yakashindikana, lakini ya Mungu hayafanyi nini? Hayashindikani. Hebu niambie, ukuta uliojengwa na mainjinia waliosomea, hata zile tu nguzo hizo zilizosimamishwa zile, uzunguke tu zile nondo zilizosimama zitavunjikaje? Watasema kwamba hilo jambo mkuu wa majengo, hilo jambo shemasi mkuu, hilo mshiriki mwenzangu haliwezekani. Mwambie litashindikana la kwako, lakini la Mungu itafanya nini? Litawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Twendeni taratibu, naelekea kufika katikati, kama sio katikati ni robo tatu. Yoshua amekubali, tayari amevuka mto uliokuwa unatiririka, mto wa maji mengi. Anafika katika Yeriko, wanapita. Yoshua amekubali, mimi nimekubali, na wewe umekubali. Mungu ametuahidi kutendea mambo makubwa katika mwaka 2023 kama Yoshua alivyotendewa. Twende tusome Yoshua 10, 12, 13. 13. Yoshua amekubali, na wewe ukikubali, Mungu anatuahidi kutufanikishia mambo makubwa hata yasiyoweza kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Twende 12. Ndipo Yoshua
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama
ndiyo, ndiyo, akasema ndiyo, wewe jua simama kimya, ndiyo, na wewe mwezi simama
katika bonde la
Ayaloni.
Nitarudia.
Ndiyo.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika sio,
katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatokea Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni.
ndiyo, ndiyo, akasema ndiyo, wewe jua, ndiyo, na wewe mwezi. Yaani kubali kutumika katika shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo haliwezekani kabisa.
Amen.
Wataalamu wa jiografia wanasema, unajua, wanasema dunia hujizunguka kwenye muhimili wake, ndio tunapata usiku na mchana. Maana yake ni kwamba jua huwa halitembei, jua liko pale pale, ni dunia ndio inayosafiri. Na kwa nini tuko tu mkaka tujaenda hata siku tukajikuta tuko sawa ya maji? Wewe jua simama. Maana yake dunia iliamrishwa kusimama kwa sababu ya nguvu za nani? Za Mungu. Mungu ni wa pekee sana. Naomba tu twende, yaani na kweli jua likasimama. Twende 13.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia.
Hapo hilo taifa lilipokuwa limekwisha
Jipatiliza.
jipatiliza juu ya adui zao.
Yaani hapa wakati mwingine unaweza usielewe vizuri. Jua maana yake dunia iliamrishwa kusimama. Na kweli ilisimama kwa sababu watu wale walikuwa ni wageni, kwamba wataathirika, lakini ikaamrishwa jua pawepo na mwanga ili waweze kupigana mpaka vita vilivyoisha. Baada ya kuisha vita, na jua sasa likafanya nini? Likazama. Jumamosi iliyopita ilikuwa kule nyumbani, tulikuwa na kikao cha familia, tukashindwa kumaliza usiku wa kuamkia mwaka mpya pale, tukamalizia tarehe ile Jumapili. Nilishangaa sana Mjisinga mara baada ya kikao kumaliza kabisa, kaka yangu asiyemjua Mungu akasema, sasa nilikuwa nawaza kwa nini wasinipe hata nafasi ya kuombea tu haya maongezi? Sababu wenzangu sio wa imani yangu. Kwa nini? Nilikuwa nasema kwa nini tata wasinipe dakika ya kuombea tu hiki kikao? Sasa kabla hatujafunga, kaka yangu mmoja naye mfuata akasema, na mimi bwana na kajambo. Nikamwambia na kajambo gani? Akasema nasikia bwana huyu mdogo wangu amekuwa muombaji. Si tuombee tu hata ya maongezi. Nikasema sasa, anasema suma okwele uko senda mile huko ndio kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilipewa Mungu huyu, lakini Mungu nikasema yes. Nilikuwa nawaza niombe ka nafasi niombe. Hakuna kitu kigumu kama kufanya ni watu ambao hawamwamini Mungu. Lakini yeye mwenyewe akasema kwa nini tusipate muda? Huyu ndugu akaomba tu. Na mimi nikasema mwenyekiti, naomba ridhaa, nimeomba niombe. Tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana kama kitu kisichokuwa cha kawaida sana. Kwa kweli niliomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hapa ninaona jua kusimama sio jambo la kawaida. Tuna mambo tutayaombea yatafanyika mpaka tutasema hivi inakuwaje? Wakati mwingine unaweza ukaomba mpaka unasema hivi inawezekana tu iwe hivyo.
Kwanza ile siku tunatoka kwenda nyumbani nilichelewa na majukumu yangu mengi mjini Singa. Kwa kule shule nafanya kazi za utumishi. Nimefika pale nyumbani muda umegoma kabisa. Nikapata wanasema ile huyetu haraka haraka. Nilipotaka kutoka nikamwambia mama kwamba sasa nataka nifike Nyamhongolo. Naomba tu nikitoka nipate tu usafiri wa haraka haraka nifike Nyamhongolo niwahi ile gari. Na kweli nakwambia tu nitoka tu pikipiki kama ilikuwa imeandaliwa. Ikanikimbiza mpaka Nyamhongolo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine kama tunaombea, tunaomba vitu. Hata leo tutaombea juu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mwaka 2023 Mungu atufanyie mambo. Bwana anasema mpaka sisi wenyewe tushangae. Unajua unaweza ukaona mbaraka mpaka uanze kufanya nini? Nilikuwa nimefika kule nyumbani rafiki yangu Msilanga, nikakuta mbuzi yangu nanunua miaka ya nyuma amezaa mapacha watatu. Mpaka hata mimi nikawa hata nakawa kama nashangaa shangaa. Mapacha wangapi? Msilanga alikuwa anasaidia kwamba kuna mbuzi kule Geita. Sasa pale nyumbani yule wa kwangu ana wangapi? Alafu mwingine hao wangapi? Kwa hiyo katika mbuzi wawili kuna mbuzi wangapi? Niwapiga picha humu, ni kwa kweli nilifurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inawezekana tukafanya vitu mpaka tukasema, mpaka sisi wenyewe tukaanza kushangaana kwamba hivi inawezekana. Sasa twende Yoshua 24:14, 15. Wakati katika utumishi tumekubali kutumika kila mmoja kwa namna zake. Sasa mambo yapi tuyafanye sasa? Yoshua hapa anaelekeza, tuone kuyashare kidogo, halafu baadaye tuone 24 kuna mambo pale tumekubali kutumika, tumekubali kutumika. Soma 14, 15, kuna vitu pale vya msingi vya kukazia.
Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana
Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana
mkamtumikie kwa unyoofu
mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli,
wa moyo na kwa kweli na kwa kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
ndiyo ndiyo ndiyo, mkamtumikie yeye Bwana. Unajua siku hizi kinachoweza kutusumbua Waadventista wenzangu ni ile hali ya kutoamini tunayefanya nini, tunayemwabudu, kwamba nini inawezekana kweli, inawezekana. Tukubali kutumika kwa unyofu. 15.
Nanyi kama mkiona ni
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo katika mwaka huu mtakayemtumikia.
vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ni miungu, ndiyo ndiyo.
Lakini mimi
Sikiliza vizuri, kwenye Kiswahili, kwenye lugha ukutana neno lakini, but, lakini, lakini, lakini mimi
na nyumba yangu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
ndiyo tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa kanisa watasimama kina Yoshua hapa, watatoa maelekezo. Kuna watu watanyanyua mikono wanasema hivi, twende na kauli inasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Tutamtumikia Bwana. Twende 21. Wale watu wanaendelea kukiri baada ya kuona Joshua na kuelekezwa, wanasema vitu vizito hapa. 21 pale soma.
21 inasema, lakini hao watu wakamwambia Yoshua,
21 inasema, lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la,
la, lakini tutamtumikia Bwana.
lakini tutamtumikia Bwana. Asante sana. Twende 22, endelea kukoleza.
Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akawaambia watu,
ninyi mmekuwa mashahidi
ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye.
juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi.
Wakasema, sisi tu mashahidi. Twende 24.
24 inasema,
Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, mzee wa kanisa, shemasi, mkuu wa huduma, mkuu wa majengo,
Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake.
Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mayoshua humu kanisa. Miongozo, Biblia inasema ndiyo tutakaowatii, wala hakuna mtu awaye yote. Tukinuia mamoja, twende mamoja. Tukinuia jambo fulani tulifanye kwa moyo, ingawa kuna gharama kubwa. Fungu langu la mwisho, naomba sasa twende tukasome kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili Timotheo wa pili 4:2. Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 inasema, lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndiyo. Ndiyo. Lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao, Ndiyo.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili fungu ukiliangalia kwa haraka haraka, sasa hivi wakuu wa idara wataweka mipango hapa, mipango mbalimbali. Watasema bwana, huu unajua ni mwezi wa ada za shule. Ada za shule. Shule ziendelee, watoto waendelee kusoma. Vitini najua vimepanda bei pale Kishiri na Buhongwa, lakini kazi ya Mungu nayo itakuwa isonge nini? Mbele. Kwa hiyo kazi ya Mungu taifanya bila kujali vitini imepanda nini? Bei. Kazi ya Mungu taifanya bila kujali kwamba ada zimefanya nini? Zimepanda bei. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mkapa alienda Bariadi akiwa rais, marehemu sasa. Akafika kule watu walikuwa wa UDP. Mkapa akawaambia mtu mzima atishiwi nyau. Kwa hiyo kazi ya Mungu isitishiwe na vitini, isitishiwe na ada, isitishiwe mipango ya familia. Tuifanye kazi ya Mungu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kungali bado mchana. Wanajiuliza maswali. Tuna kauli mbiu zinasema nyingi. Huwa mahali tunapopita wanasema, tunasema Mungu kwanza na mengine nini? Hebu sasa Mungu kwanza na mengine baadaye. Angalia nyumba ya Mungu ilivyo, hata madirisha hayapo. Ikinyesha mvua pale, tunanyeshewa tunatoka. Lakini nyumbani kwetu tumeweka aluminium, tumeweka vigae, tumeweka vitu kule. Lakini nasema Mungu kwanza na mengine nini? Hivi ni kweli? Inakuwa ni ngumu kidogo. Halafu mbaya zaidi, unakuta tu ni mwanamume mngapi? Mmoja, umeshusha jengo zuri la heshima. Lakini hapa mzee wa kanisa ananiambia karibia kuna washiriki 400 hapa. Tumeshindwa kunyanyua zile nguzo. Tuifanye kazi ya Mungu kungali bado mchana. Mungu awabariki sana.